Okay, mpenzi mfuatiliaji wa online media yetu, leo tumeamua kumtembelea Baba Diamond hapa kwake. Tutakuwa na stori mbili tatu ili tupate kujua mengi zaidi. Mzee, kwanza shikamoo.
Marhaba tu za kazi.
Safi mzee, unaweza ukajitambulisha kidogo?
My name Abdul Juma, nickname Mzee Abduli. Zamani kwa kitambulisho kama Baba Diamond, lakini sasa naitwa Baba Mlezi wa Diamond. Na Kagera mara nyingi wanatumia kuniita kwa Baba Diamond.
Okay, unaitwa Baba Diamond. Zamani ulikuwa unaitwa Baba Diamond, lakini siku hizi kutokana na yale mambo yaliyotokea uliamua kujibadilisha.
Na kuitwa wameniita Baba Mlezi, lakini Kagera yote watu wengi wanafahamu tu, wanaendelea kuniita ile jina la Baba Diamond kwa sababu ni miaka mingi mno nimeitumia, zaidi ya miaka 40 sasa.
Ni kwa vipi uliathirika, yani kwa upande wa jina, baada ya kwamba sasa kimaisha ulibadilikaje baada ya kwamba mwanzo ulikuwa Baba Diamond, sasa ukabadilika ukawa sasa Baba Mlezi?
Kusema kweli nilikasirika, nilijisikia tofauti, angawa nilikuwa sina faida nao, lakini kutokana na watu jinsi walivyonizoea jinsi ilivyo sasa, kama wamenizalilisha kunivua nguo hivi. Nikakaa, lakini baadaye kutokana na watu wengi wakaanza kuwasiliana na mimi.
Tangu umemjua unajua kwamba labda ni wa wapi, labda ni Mtanzania mwenzetu, labda na familia yake hapa, labda tu hana wazazi, lakini kaona uwe babake wa hiari.
Ni Mtanzania mwenzetu, ana familia kubwa sana na familia yake anaijali sana, kwa sababu mwenyewe akija hapa anakuwa pamoja na familia yake. Yaani na familia yake kuanzia hapa, kuanzia Keko, Tanga, ana familia kubwa, kwa sababu akija hapa na gari yake, yani atembee bila mimi. Alafu kwanza anakuja na familia, tunakuwa na gari mbili. Nusu naweza kwa familia nikawa mimi naye na familia, tunajaza, yani tunakuwa tuna round, tunatembelea familia, tunaenda mpaka huko Tanga wote Ushoto wapi. Keko, yani ana familia kubwa sana na wazee wake wewe ni kichizi. Sema basi tu Mwenyezi Mungu anakuonyesha mifano, anakulipa hapa hapa. Mwenyezi Mungu anakulipia hapa hapa vitu vingine. Yaani anakuonyesha wewe una umuhimu gani vile vile ukiwa kama baba, na kuna watu wanahitaji nini, na kuna watu wanahitaji baba vile vile. Ni kitu kama hicho nasema tu, kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu kama kuna uwezekano niwe naye zaidi kwa muda, azidi kunisaidia kusema kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, labda tuhamie katika mahusiano ya mwanao, wale wakwe zako. Kuna wakwe ambao umewahi kutambulishwa kabisa kwamba mkajuana, labda wakawa wanajali kabisa kama huyu ni baba yetu?
Mimi hata kwenye mitandao uliona nishaalikwa sana kwenye shughuli. Na mpaka nikashika watoto nikawapa majina. Wa kwanza Hamisa Mobetto, mtoto aliitwa Abduli. Nilikuwepo mimi na Sibu alikuwa yupo, nikaja nikachukuliwa mimi, nikaenda mimi nikamtoa 40. Nadhani ukifungua kwenye mitandao utanikuta nipo. Wakaja wa pili yule wa Kenya, sijui anaitwa nani.
Tanasha.
Tanasha, nadhani wewe ulikuwepo, nilikuwa mwenyewe mimi, mamake Nasibu, Nasibu mwenyewe na Tanasha. Kwenye shughuli nadhani uliniona vile vile kwenye maulidi kila kitu. Yaani mimi nakwambia yule mimi ni mzee wake. Vitu vingi imetokea kuzungumzwa lile neno mpaka sasa mimi bado nimebaki na mshangao na bumbuazi. Kwa sababu tulikuwa kwenye familia moja, ghafla nimewekwa pembeni. Na imani ni hivyo. Ndio maana kwamba hata vitu vingine sasa nikazungumza ni siri kwa ndani. Kama tuoana, tujaoana nini, vitu ambayo ni masuala kiundani kwenye familia. Lakini ile mimi najua ni familia yangu. Mimi mpaka sasa hivi nimebaki mdomo wazi, sijatambua kilichotokea. Lakini nimekwambia nishasahau kutokana na watu wameniprizi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo wakwe zangu kama hao hao, ila mkwe ambaye sikuwahi kuwa naye karibu wa Uganda na Zari, sijawahi kuwa naye karibu sana.
Zari.
Wema ndo wa kwanza walikuwa wanakuja hapa vile vile. Hawatoki kama hivi jioni wanakuja tunapiga story na Nasibu ndo wanaondoka. Kwa hiyo karibia wakwe zangu karibia wote nimewaona kasoro tu huyo Zari. Zari sikuwa naye karibu kusema kweli. Yeah.
Zari uko naye karibu, akina Wema. Wao vipi, umewahi labda kuwa na mawasiliano nao, labda hata Wema au Hamisa Mobetto?
Mawasiliano ya kivipi nakwambia,
Yaani kukupigia labda simu hivi kwamba mzee yanaendelea sasa hivi?
yani nakwambia sio mawasiliano tu, hata nikiwa na njaa ningeona haina matatizo mzee, vocha hiyo. Vocha kile ni la kula, nakupa kiku tu uzima, naweza kwambia la kula hiyo. Hicho kusema kweli nashukuru. Nashukuru. Ila ndogo ndio maana kwambia ndogo ndogo sina matatizo nazo, 5000, 2000, 3000 songee unafiki napata. Hicho kikubwa ni fight mwenyewe, niende baruti mwenyewe. Basi ili niendelee na mambo mengine, vitu vikubwa. Lakini vitu vidogo vidogo hivi. Hapa mchicha Hapa Kisamvu, hapa Dagaa, Bovu wa Mwanza. Kusema kweli nashukuru Mungu napata kabisa.
Okay, saizi Diamond tunaona ana mahusiano ya na Zuchu. Unamzungumziaje Zuchu kwanza?
Zuchu namchukulia tu msichana mzuri, mwanamuziki mzuri, yuko pale na Diamond anafanya kazi kikazi, lakini nasikia maneno tofauti. Ikiwa kama kweli Zuchu ni msichana mzuri, akatoka familia nzuri yenye mwelekeo, wamelelewa watoto wazuri wenye mwelekeo. Sasa angekuwa na tabia mbovu asingekuwa kule. Mamake ana uwezo, anajulikana nguru wa mjini. Mamake ni mtu mwenye tabia nzuri. Nadhani kamfunda mwanae vizuri. Hata kama angesema hata angemuoa, ni mwanamke ana uwezo wake, ana sheria zote za kuolewa mtoto wa kike. Ni mwanamke, ana heshima zote, anajua kupika, anajua kufanya kazi, anajua kumhendi mwanamume. Akiolewa sasa anashangaa tu Zuchu, kwani Zuchu ana kitu gani? Si mwanamke kama wanawake wengine. Unajua watu wanachukulia body uzuri. Unaweza kukuta gari baya lakini injini babu haitiwi maji. Haivuji vuji oil ovyo, ni datu mashine, datu Mwanza. Mafuta ukiweka 20,000, mafuta ya 20,000 unafika nayo. Sio unaweka mafuta 20 unafika Chalinze hapo unajaza tena mafuta. Hiyo hamna. Sasa kuna watu wanataka ile mwanamke mzuri nini? Unaweza kukuta mwanamke mzuri kupika hawezi. Yeye anakaa kuchati tu na simu nini nini. Kuna muda mwingine mmepumzika lakini anataka kumpikia hata mumeo mayai. Lakini mimi na imani Zuchu kama Zuchu kafundwa, kachezwa, anajitambua. Umeelewa bwana? Akimua ni mwanamke anafaa tu. Na yuko katika uwezo wa kipesa. Mtu bana, hamna binadamu mbaya bana kwenye pesa. Mtu yoyote hamna, hata mtu ukiwa kiwete, ukiwa kipofu, lakini ukiwa kwenye uwezo wewe unakuwa mzuri fresh. Hata ukiwa na kidonda unanuka, lakini ukiwa na hela kidonda hakinuki. Sasa Zuchu ana ubaya gani? Zuchu yuko fresh tu, mimi namuona. Sema tu watu kutokana na Nasibu nyuma alitembea na combat kali, ukimwona kama Sepetu mkali, ukimwona Zari mkali, ukimwona yule wa Kenya mkali, Mobetto mkali. Sasa tukana Zuchu ajichubui labda isini au sio mweupe au wana mambo ya ajabu ya kizungu sana, kwa sababu Zuchu ndio maana nakwambia kukua kienyeji yule kaza yuko katika masuala ya kafundwa, akacheza, kafundishwa. Yule paka kupanda kwenye mziki kutokana na kufight maisha tu. Lakini yule mtoto ambaye wa chuoni yule katulia kabisa. Sio mbaya kumuoa. Kikubwa kinakuja nini? Wanaelewana, wanaenda sawa. Haina ubaya, hana tatizo la aina yote hata akimuoa. Big up tu.
Sasa. Nini?
Nilikuwa nasema maliza.
Yule katulia kabisa. Sio mbaya kumuoa. Kikubwa kinakuja nini? Wanaelewana, wanaenda sawa. Haina ubaya, hana tatizo la aina yote hata.